Kuelekea katika michuano ya kombe la dunia, na siku ya Jumamosi iliyopita ilikuwa ni UEFA Champions League mwaka 2018, ambapo kwamba bwana watu walikuwa na expect sana Liverpool, ambapo mchezaji wao Mo Salah aweze kushinda goli au pengine Liverpool ingeweza kufuzu katika michuano ya UEFA Champions League, lakini Real Madrid kuchukua kombe hilo kutokana na injury ambayo alipata hapo juzi Mo Salah. Inasemekana na wataalamu wa mambo, pengine kuna uwezekano performance yake katika michuano ya kombe la dunia ikawa sio vizuri sana, kwa sababu kwanza inabidi arecover vizuri na pia kuwa very fit. Kuna tofauti mbili ya kurecover and kuwa fit. So in case akicheza vizuri katika michuano ya kombe la dunia ambapo Egypt itacheza na Uruguay, basi kuna possibilities za mchezaji huyu Mo Salah kunyakua tuzo ya Ballon d'Or ya mwaka huu 2018. Sawa bwana. Over the weekend kulikuwa na matukio kibao, lakini leo kwenye Clouds E nitakuonyesha iftar ambayo iliyoandaliwa na Chief Kiumbe ambaye ni mdau wa muziki wa Bongo Flava, ambapo kwamba atakuwepo Khadija Kopa, Mira, Nyoshi El Saadat, lakini pia Ruby is back again na video yake ya Niwaze ambapo amewashirikisha The Mafik.
Me up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive.
Kwa tunamshukuru Chief Kiumbe kwa kunialika mimi na vijana wangu, tumekuja na watu wengi, tupo hapa, tumekutana pamoja, tumeunga umoja. Watu wote ni ndugu, kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah.
Kuna mtu anaweza akaalikwa siku kama hii ambayo katunukiwa, lakini asije, na asije tu kwa sababu anaona wacha nipike kwangu. Unapopata mwaliko ni lazima utokee sehemu.
Mwaliko ni mzuri sana kuhudhuria kwenye mwaliko, kwa sababu aliyekualika amekuheshimu, ndio maana akakualika. Kwa hiyo ukipata chance na nafasi kama hiyo, nenda kwa mwenzio akuone, ili na wewe utapokuwa na lako ahudhurie.
Shukrani sana, labda kama una neno lolote au ujumbe wowote.
Nawaambia ndugu Waislamu wenzangu, mwezi mtukufu wa Ramadhani tushinde tukistaghfiru kwa Mola wetu, tusali sala za usiku tukimwomba Mungu. Mungu anaombwa popote, msidanganyike. Mungu anaombwa popote, na Mungu anaombwa na mtu yoyote. Mungu hana ubaguzi. Na vijana wetu, acheni ya mambo ya Instagram kutwa. Mkikaa na ma Instagram, wanaume tena wana hizo nani headphone kwenye mashikio, wanasikiliza muziki tu, hawasikilizi Qurani, wanasikiliza muziki.
Hawasikii dongo lake hilo
Kaeni basi, sikilizeni Qurani ya Mwenyezi Mungu, someni. Hamjui kusoma, huu ndio wakati wa kujifunza.
wa kujifunza.
Mna nafasi ya kukaa kustaghfiru kwa Mola wenu, ndio huu.
Okay, kwanza mimi ni Muislamu katika imani. Hichi kitu kilichotokea hapa ni kitu cha kheri kwa sababu kwanza big respect kama brother na vijana wake wengi, nafikiri wasanii wengi ni kama kaka yetu. Kwa hiyo ni jambo la kheri, nimekutana na watu wengi, nimekutana na meneja maneno hapa, nimekutana na my brother huyu hapa, nilipotezana naye muda mrefu sana. Yeah.
Uko fresh?
Niko fresh ya.
Mbona leo hujapiga bling bling zako?
Nini?
Bling bling chini juu, naona uko kawaida sana na sio kawaida yako.
Ndio vizuri ya siku ya Waislamu. Sasa nimekuja kualikwa tena nianze kupiga piga masuti, lakini unaona hata kama nimepiga simple lakini ni kitu kiko kibaya.
Na juisi mkononi.
Yana juisi mkononi.
Juisi ya nini?
Hii iko na nini? Passion na embe naona.
Umefurahia?
Iko nzuri sana ya.
Chakula gani ambacho leo umekifurahia hapa kwenye iftari ya leo?
Tena nimekutana maragi, mimi ni mtu wa maragi sana, nimefurahia maragi kwa sababu maragi ndio chakula changu mimi.
Ndio iftari ambayo umefurahia.
Ndio nimefurahia kabisa maragi. Yote ilikuwa nzuri lakini mimi maragi ndio ya kwangu.
Ni kwa nini marage?
Napenda tu toka nimezaliwa napenda maragi vile vile. Yeah.
Wali marage au ugali marage?
Wali maragi sawa. Sipendaki.
Kwa nini wanasema wanapenda marage?
Napenda maragi ndio nimezaliwa kabisa naipenda paka leo hivi. Nimetoka kwetu nakula maragi naipenda sana.
Hakika nyumbani sikuacha mbuzi wa maziwa, hata tone moja, mbona sasa yamekuwa. Umi Maabadi tafadhali nambie vema. Umi Maabadi kasema amepita Bwana, mwingi wa baraka mfano wake hapana.
It's TNT.
Hey, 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 hey.
Yogo on the bed.
Sema unanipenda una ngapi?
Kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba Ruby ni msanii wa kike ambaye anafanya vizuri katika mziki wa Bongo Flava. Amerudi tena. Kuna kipindi Ruby alikuwa ameshuka kidogo au pengine alikuwa hayupo au amepumzika, lakini sasa hivi amerudi kwa kasi na amerudi na video inajulikana kama Niwaze, sawa bana, ambapo ameshirikisha The Mafik. I like the video especially mavazi ya mle ndani, rangi walivyozichanganya. So kwenye Clouds we have Ruby akiongelea kuhusiana na video yake.
Imba kidogo. Hey, hey, acha niwaze, acha Poa, poa poa.
Mambo vipi Ruby? Za masiku.
Nzuri.
Umependeza sana.
Asante.
Mbona mwili wako tattoo nyingi sana hizo?
Nyingi kwako, lakini kwangu mimi sio nyingi.
Kweli?
Yeah.
Shingoni hapo nini umeandika?
Enjoy the silence.
Kweli? Safi sana. Bwana, mimi swali langu ni kwamba ni kwa nini umeamua kukaa kimya kwa muda mrefu sana?
Kwa sababu napenda vitu vizuri na vyenye kukaa kwenye biashara yangu muda mrefu, kwa sababu nilikuwa natengeneza soko langu binafsi. Watu wamekosa ile akili ya ziada ya kibiashara kwamba mziki sivyo vile ambavyo watu wanataka, ila ni vile ambavyo unautengeneza, kwa sababu ni kitu chako na ni mziki wako. Kila mtu ana biashara yake. Kama unauza parachichi, uza parachichi. Usiangalie mtu fulani anauza maembe basi na mimi niuze maembe. Biashara ziko zinatakiwa kuwa tofauti sokoni. So nimetumia muda mrefu katika kujiandaa kwa kitu kizuri na chenye ubora na chenye muda mrefu, na ile idea haijafanyika sana kibongo bongo, haijafanyika sana kitanzania kinyumbani wala ki East Africa, bado haijafanyika sana. So nikaona nifanye idea kama hiyo.